Leo hii kwa mara nyingine tena kwa muda wa juma zima tulikuwa hapa Geita. Lengo kuu ni kuendelea kuhamasisha wananchi pamoja na wafanyabiashara, na kwa vile maonesho haya ni ya wajasiriamali wa madini, tumekuja hapa kuwaambia sasa, pamoja na shughuli wanazozifanya ni lazima pia wazingatie kusajili shughuli zao na BRELA. Tumekuja hapa, lengo kuu ni kuendelea kutoa elimu kwamba wananchi wasitumie vishoka. BRELA tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana ya vishoka, lakini baada ya mfumo kuwa umeanzishwa sasa wananchi wasitapeliwe, kwa sababu wengi wanatapeliwa. Mtu anajidai kwamba ni mtumishi wa BRELA lakini si mtumishi wa BRELA. Sasa bahati nzuri sisi gharama zetu ziko wazi, ni swala tu la mtu piga simu ama ingia kwenye mifumo kwa maana ya website yetu, gharama zote tumeziweka kule. Sasa unakuta mtu anasajiliwa kwa shilingi 250,000 wakati gharama halisi za BRELA ni shilingi 20,000. Sasa tuko katika mkakati wa kuhakikisha sasa namna bora ya kuwaondoa hawa vishoka, na namna pekee ni ya kuendelea kutoa elimu na wananchi pia wajue kwamba BRELA ni taasisi ya serikali. Taasisi ya serikali haiwezi kutumia vishoka. Taasisi ya serikali ina utaratibu. Sasa vishoka hawa kwa kiasi kikubwa tumewapunguza sana na tunaendelea kuwapunguza. Unajua tena swala la vishoka ni sawasawa na wizi. Huwezi ukasema 100% umemaliza wizi, bali tunaendelea kuupunguza kwa kutumia taasisi tunazoshirikiana nazo za serikali. Kwa mfano, wiki mbili zilizopita kuna kishoka mmoja alikuwa maarufu sana Dodoma pale, tumemkamata na yuko mahabusu sasa hivi, na bado tunaendelea kukamata wengine, ila tu tutoe angalizo pia kwa wale vishoka ambao bado hawajakamatwa. Serikali na mkono mrefu, tutaendelea na tutawakamata wote, na bahati nzuri baadhi ya vishoka tunawafahamu, ila tu bado hawajaingia kwenye anga za serikali. Kulikuwa na changamoto chache ambazo tumejaribu kuzitatua na kuziondoa, na tayari timu iko inaendelea kupitia baada ya kukutana na baadhi ya changamoto kadhaa katika mfumo huu ambao tumekuwa tukitumia sasa hivi, na tumeplan first November mfumo tutakuja na mfumo ambao ni mzuri, tunasema redesigning. Lakini pia tumeanza uwezeshaji kwa maafisa biashara wa manispaa, na wiki iliyopita tumemaliza na maafisa biashara wa halmashauri kwa maana ya kanda ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Pwani, na leo hii tumeanza mikoa ya kuna watu wanafanywa training mkoani Kigoma ambayo inajumuisha maafisa biashara wa Shinyanga, Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu kwa maafisa biashara kwa sababu tuligundua kwamba kuna gap kati ya maafisa biashara na wafanyabiashara. Sasa BRELA tumeamua kuingilia kati ili walau sasa maafisa biashara badala ya kufanya mazoezi ya kukimbizana na wafanyabiashara, sasa wao ndio wasaidie katika kuwezesha wafanyabiashara wafungue biashara kwa wingi. Tunahitaji wafanyabiashara, sio wafanyabiashara watukimbie. Kwa hiyo hiyo elimu ndio tunaendelea kuitoa na tutatoa mafunzo haya kwa maafisa biashara wote nchi nzima, kwa sababu sasa hivi wakishamaliza Kigoma tunahamia Kilimanjaro, kwa maana ya kwamba mikoa hiyo ya kanda ya ambayo iko kanda kaskazini tutatreni maafisa biashara wote, na hii inaenda kwa nchi nzima. Tunataka maafisa biashara sasa wabadilike hata kimtizamo. Mtizamo sasa iwe ni kuongeza wafanyabiashara na sio kuanza kudili na wale wafanyabiashara waliopo.